Una maana gani kuacha wale mabinti ambao uliniomba nikutafutie kwa ajili ya kuwaoa?
Hapa afi kipa, afi beki. Hakuna kuondoka mtu na kitaeleweka.
Sina muda wa kupoteza kuanzia sasa hivi, sawa?
Ita polisi, ita sungusungu, hata sisimizi ita, lakini sisi hatuondoki.
Wanangu, kama mnavyonielewa, mimi nina chumba kimoja tu.
Yule jamaa shauriki.
Kuhusu hilo la usalama barabarani, yani usiwaze nalo kabisa.
Olewa tu uende ukaishi huko. Uone maisha yenyewe magumu kwa sasa hivi, eh? Sasa utakapo fanya nini kwa mfano?
Naingia ndani. Narudia tena. Naingia ndani. Nikirudi.
Yaani huo uchizi sijui ndio ukichaa na nadhani anawaza sasa hivi.
Naamini tu madaktari wanataka wakule hela zako wapite hivi.
Na kama kayumba kiuchumi, mimi naamini bado anataka kuendelea kuishi na wale wanawake.
Kweli kabisa, yani anaandika vizuri na anasoma vizuri. Tunakusumbua akili eh?
Suspect namba 1 utakuwa ni wewe.
Huo uongo tena uongo kabisa, dhahiri unaonekana kabisa muongo na sura yako muone. Hauna hata haya.
Kama bado mnamhitaji nyie ondokeni, hata msinitinde.
Kibi huyu namfahamu mimi.
Yaani mtu awatimue tu bila sababu yoyote, na ni wote wawili, si mmoja, wote wawili.
Ah, mimi sitaki kufahamu. Nachoomba tutoke hapa tuongozane, mkachukue mabegi yenu na muende kwenu.
Kwanza ni fundi, yani nimwite fundi.
Sawa, ile usiamini sana hao madaktari.
Sasa kama hawataki hapa nyumbani watafanya.
Ah, mambo ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi.
Tena muongo wewe. Yaani ni muongo.
Na wakati unajua watu wenyewe wamesema kwamba hata lije jeshi hawawezi kuondoka hapa.
Waambie waniokope kama kituo cha polisi. Sijui umenielewa.
Wewe. Tena chunga hiyo kauli yako sawa?
Mama yako hana nia mbaya na wewe. Isipokuwa tu wewe mwenyewe unataka kujaribu.
Ah, sasa nimejua jambo.
Yaani hapa ndo kafika wala furukuti. Si unajua tena.
Narudia tena, hamuondoki.
Kwa hiyo amekuja hapa kutafuta nini?
Kwa hiyo masuala ya barabarani yanaweza kanipa shida.
Kumbuka tumeishi na wewe muda mrefu.
Kama mkae mnafanya hivyo, wewe ndio kiongozi wao.
Kuanzia sasa wewe nadhani kazi hapa hamna.